Akijumuika na wananchi katika uwanja wa Nyayo kwa sherehe za Mashujaa, Rais Uhuru Kenyatta alionekana kufahamu barabara matarajio ya wananchi waliofurika uwanja huo, na baada ya kutoa hotuba iliyosheheni hatua na changamoto za serikali, alikatiza kimya chake kuhusu swala la ICC na kuonekana kukerwa na tahadhari ya majaji wa ICC wiki jana.
Hata hawa ambao kila siku wanatusukumia hii mambo ya ICC, kila siku ICC, wawachane na sisi, wawache sisi tuweze kuendelea na kujenga na kuunganisha Wakenya wenzetu.
Jaji Osuji aliwaonya Wakenya dhidi ya kuzungumzia masala yaliyoko mahakamani kufuatia kizaazaa kilichoibuka kuhusu madai ya mashahidi wa uongo, swala ambalo wanasiasa wamekuwa wakiendeleza kwenye hafla za maombi katika maeneo mbalimbali nchini.
Clamor in the media will remain wholly without effect in the outcome of the case, so we must encourage those concerned in the conduct to save themselves the trouble, for the only thing they achieve in the clamor is to shore up the imperviousness of the chamber.
Maombi yakipangiwa kufanyika huko Murang'a Jumapili hii.
Na sisi Wakenya tuendelee kuomba. Jaji hawezi kutuambia hatuna nguvu ya kuomba. Sisi tunaamini Mungu na sisi tuko na uhuru wa kuomba na tutaendelea na maombi kwa sababu tuwajua maombi faida yake ni nini.
Japo naibu rais hakuzungumzia swala hilo, Rais Kenyatta aliwataka wananchi wasimame pamoja na wasikubali kugawanywa na swala la ICC.
Tusikubali kuletewa siasa duni, tusikubali kupiganishwa. Tuwajua sisi haja ya umoja wetu, tuwajua tabu ambazo tumepitia, na tunajua ya kwamba ni sisi wenyewe kama Wakenya ambao tuko na suluhu ya mambo haya.
Muungano wa Afrika umewasilisha rufaa yake kuhusu kukubaliwa kwa taarifa za mashahidi watano waliobadili misimamo yao. Kupitia wakili Charles Jalo, muungano huo unapinga uamuzi wa mahakama ya ICC na kusisitiza kuwa marekebisho yaliyofanyiwa kanuni za ushahidi hayawezi kutumika katika kesi ambazo zilikuwa zishaanza kabla ya kanuni hiyo kupitishwa na kuwa kufanya hivyo kutawaathiri washtakiwa. Muungano wa Afrika unaikosoa mahakama ya ICC na kusema kuwa uamuzi wa majaji Osuji, Herrera na Fremr ulikuwa na dosari, hauna msingi wa kisheria na umemwondolea kiongozi wa mashtaka mzigo wa kubaini ukweli wa madai yake. Muungano huo ukisema kuwa kukubaliwa kwa ushahidi huo kutachelewesha kukamilishwa kwa kesi. AU inairai mahakama ya rufaa kuamua kuwa matumizi ya kanuni hiyo yanakiuka sheria za ICC na matarajio ya wanachama wa ICC. Rais Uhuru Kenyatta akiyashukuru mataifa yaliyosimama na Kenya katika swala hili.
Na mimi naendelea kusisitiza na kuuliza mataifa ya nje ambayo ni marafiki wa Kenya waendelee kutusaidia.
Swala zima la ICC likiegemea kanuni ya 68 inayoruhusu taarifa za mashahidi waliojiondoa, na iwapo mahakama ya rufaa itashikilia kuwa ushahidi huo utumike. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.